Ibada ya siyam tofauti yake ni kwamba ni ibada ya siku zote. Ikimalizika Ramadhani, wewe usizungumze neno chafu, usizungumze urongo, hata kama Ramadhani haipo. Haiwezekani uwe utadanganya kwa sababu si Ramadhani. Urongo haufai wakati wowote ule. Kuangalia haramu ndani ya mwezi wa Ramadhani inaharibu saumu, na hata Ramadhani haipo haimaanishi kwamba unaruhusika uangalie haramu. Kuangalia haramu ni siku zote hufai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe macho yao. Kadhalika vile vile, ikiwa ndani ya Ramadhani kuna ugomvi na watu au mtu anapogombana na wewe unaachana naye, umfuati na ujinga wake, haimaanishi kisha Ramadhani useme bana, yule atanitambua, alikuwa mimi nimefunga, kwa hivyo unarudi kisasi kugombana naye na kupigana naye. La, hili halipo ndani ya maisha ya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wema, anasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, watu wema wakisikia maneno mabaya wanayoambiwa na wengine, maneno ambayo ya ujinga, wao hawajibu maneno yale, bali hunyamaza, na wakisema watajibu neno zuri. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a. Haya ndio maisha ya Muislamu katika umri wake wote. Kwa hivyo hata ikiondoka Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, hatufai kurudi kule ambako tulikuwa tumetoka. Tubaki kwa maisha yetu kama Ramadhani vile ulivyokuwa. Ulikuwa mtu mtulivu ndani ya Ramadhani, ulikuwa mtu ukisali, ulikuwa ukifanya mema mazuri, ukitoa sadaka, kadhalika vile vile iwe ni tilata hayati, yaendelee katika maisha yako yote. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allamana Allahu ma yanfa'una wa yanfa'ana bima 'allamana. Wassalamu alaykum.